Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka?
Nakumbuka.
Watatu. Rosie jana kanuza, "Hi Steve." She's coming soon. Na mwisho kabisa ninachokipenda, wakati Wema na Idrisa inchi bwana hii. Wema, Idrisa na Ilipo walikuwa wanaongea Kiingereza. Pale ndani pale wale wa Korea sifa yao moja ni kutangaza lugha yao. Ukiongea Kiingereza, mi unajua ni mtu ambaye kwanza na maki naangalia situation Waingereza wanaita. Sio ukurupuke tu kuongelea Kiingereza kumbe unauzi watu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nawaza ili nisionekane nje au nikamuuzi mtu aliyenipa dhamana ya kuwa mkuu wa msafara, lazima niangalie kwanza Wakorea wanataka nini. Nikagundua Wakorea wanaheshimu mila na desturi yao, wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo. Watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilivyojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Debora, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea. Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili. Wakasema kabisa hajontonji dada.
Kamsamida.
Swahili idada amsomida.
Kamsamida.
Kamsamida. Wakatukuza Kiswahili na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili. Na mimi nilipokuwa naongea, yule jamaa alikuwa anazidi, yule mkuu ndo wa filamu pale Korea anafurahi kweli Kiswahili changu, anasema direct Swahili. Na hii ni iombe. Na hii ni iombe ili kulinda heshima ya nchi yetu, tukipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency, kujimwambafai. Mimi kwangu mnajua, mimi hamna mtu hapa ananipata kwa English, lakini from nowhere siwezi nikasubutu kuongea Kiingereza sehemu ambapo natakiwa kuitambulisha nchi yangu. Na ili ile nchi ionekane kweli tumekuja, kwanza unaanza kujimwambafai kwa brand ya nini? Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mliongea Kiingereza, baadaye nadhani tutawashtaki kwa mama. Niwaombe ndugu zangu wasanii wote, watakuja madirector hapa na wamemwahidi Mheshimiwa Rais kuja kumtembelea mama, kujua tunataka nini Tanzania, na wameahidi kufanya filamu ya pamoja. Jamani, ili Mungu atupe nini? Filamu hii hatacheza Mona Lisa peke yake. Filamu hii hatacheza Wema na wengine, hata hao waliokuwepo humu wanaweza wakacheza watano sita. Wengine lazima tuchukue huko watu wacheze nao ili tutangaze nchi yetu. Huu sio muda wa kuonyesha matabaka yetu. Huu ni muda wa kuonyesha umoja wetu. Tusipoonyesha umoja tutamwangusha mama. Na huu sio muda wa kupaza sauti za hovyo. Huu ni muda sahihi wa kupaza sauti ya muungano wetu. Na mimi binafsi, na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani. Unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo. Lakini jambo la zaidi ambalo Nilipenda na nimalizie hapo, muda nao umetutupa mkono, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, kushukuru media, kumshukuru Mheshimiwa Balozi na kushukuru ndugu zetu balozi wa Korea. Kuna haja ya kujifunza na tukubali kukosolewa. Ni ukweli tunao watu wanatusaidia kutangaza vipaji vyetu TV mbalimbali, na wasanii wetu wa Tanzania nimesema wanajitahidi sana kufanya kazi zenye ubora. Juzi wakati nimerudi Korea nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Utalii Dr. Abbas. Akaniambia, Steve, ni muda sasa wa wasanii kufanya filamu Serengeti, Ngorongoro huru, ili mtangaze utamaduni wenu na utalii wenu wa ndani. Sehemu yoyote yenye kiashiria cha utalii, ekta yoyote anayetaka, wizara iko tayari kumpa ruhusa akashutie. Sasa hili sio jambo dogo, nao wameshaona maono. Sasa nitayashangaa makampuni, mama kaanza, wao wanawaacha wasanii kuto kuwasapoti. Tukaenda mbali zaidi, wasanii wenyewe lazima watambue kulinda miko ya nchi yetu. Tusitumie mitandao yetu hii aidha kutukanana, kurushiana vijembe. Mimi nimeingia katika mtandao wa yule director yule, ndo nani yule anaitwa Licho Hao. Yeye kazi yake ni kutuma kazi zake. Anatuma kazi kwenye mitandao, anatagi watu kwenye mitandao, anaitafuta kazi kupitia simu yake. Sisi tunautafuta umbea kupitia simu zetu. Never. Sisi mtu akikuuzi hapa unaanza kumrusha roho kupitia simu zetu. Ndio maana wenzetu wale wanatajirika. Wenzetu wametumia mitandao kutangaza nchi yao. Sisi tunatumia mitandao kutangaza umbea, kusutana na kupeana taarifa za uongo, ili mradi tu tuchukiane, tuvurugane, basi nchi ikose amani. Tusifike huko. Tusifike huko. Tutumie, na hasa wasanii wa Tanzania, nafasi hii tuliopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuitumie vizuri. Tutumie mitandao yetu vizuri kutangaza utamaduni wetu, kukuza Kiswahili chetu, kukuza utalii wetu, kukuza kazi zetu na kujikuza wewe kuwa msanii mkubwa.